Maana hawamtegemei Bwana. Tutafanyaje tufunguke kutoka mahali ambapo tumefungwa? Lazima mtu akikubali kufunguliwa kutoka alipofungwa ni kumtegemea Bwana. Akimtegemea Bwana, baraka zote zinaambatana naye. Maana kama umefungwa huwezi ukajua, lakini usipofungwa unaangalia baraka tele katika maisha yako. Waliyefunguliwa vifungo, waliyemwamini Bwana, baraka huingia tele. Wakati ambapo hawaelewi, baraka zinawafuatilia. Wakati ambapo hawajakuwa sawa, wakienda kuangalia wanaona ni baraka tele. Kwa hivyo mpendwa, wanaomtegemea Bwana wana baraka. Wacha kuangalia mambo ingine, muangalie tu Bwana. Ukisha mwangalia Bwana, hiyo baraka inakuja yenyewe. Ukisha mwangalia Bwana, hiyo mambo inakuja yenyewe. Maisha yako yatakuwa sawa, maana anayeleta baraka ni yule Mungu aliyetukomboa kutoka kwa minyororo ya vifungo, akatuleta duniani, akatuambia sasa muwe watoto wangu, nami nitawabariki. Kwa hivyo acha kuteseka, mjue tu Bwana, baraka zote zitaambatana. Unajua, unaweza kusema mimi namjua Mungu. Je, maadili yote ya Mungu unayafanya? Na kuna wengine wanamjua Mungu lakini ni waoga. Leo wako kwa Mungu, kesho wakipambana na adui wanasema ai, hata hili ni ligumu jameni, kwani Mungu haoni? Rino lionsu hili lote limekuja kwangu, si angepelekea hata pasta, ndio linamuwezana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ako na lake, lakini la muhimu ni kwamba tumtegemee Bwana. Ukimtegemea Bwana, baraka zinakufuata. Hata mapepo yainuke, lazima zako ni zako. Na majini gakuimukile, hata kama ni vitu gani najiinua, baraka yako ni yako, lazima ikufate, lazima ikufate tu ukimwamini Bwana. Shida ambayo inasababisha watu wanakosa baraka ni kuchoka mapema. Wacha kuchoka kwenye hiyo matarajio yako. Bwana asifiwe. Kile kitu unachokifanya wewe endelea kufanya na Mungu atafungua njia. Kile kitu unaendelea kuombea, endelea kuchochea, endelea kumwita Mungu, na siku moja Bwana atafanya. Kama vile nilisikia mwingine anasema mimi nilianza mwezi wa pili. Haleluya. Najua Mungu hana muda. Anaweza kusikiliza mambo na anakupima aone kama utanyenyekea. Usiponyenyekea anakata. Ukinyenyekea anasema sasa kaka mtoto kangu kamekuwa, wacha nikatengenezee baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana leo hii nakwambia kumtegemea Bwana lazima baraka yako inatoka pale. Ukimtegemea Bwana, hata wakija na bunduki, hata wakisimama na vitu vingi, wakija na mikuki, wakija wakikutishia, baraka yako lazima ipenye. Itapenya kwenye bunduki, itapenya kwenye mishale, itapenya popote pale, na itakushika wewe, maana ni yako. Wacha kuangalia mishale ambayo inainuliwa, angalia kile ambacho unamwambia Mungu kwamba je, nitakifikia hicho kitu ambacho Bwana anakuambia. Wacha kuchoka, chochea, chochea, mwite.
Lakini sasa watu wamechoka haraka sana. Mtu anaenda kanisani siku mbili tatu, akikutana na shetani anasema uwi, sijawahi ona hili, hili ndio likubwa zaidi, wacha nikae. Haleluya! Unajua ukikaa, shetani walikuwa ni saba, sasa wanakuja 14. Utakuwa mtu kweli? Utakuwa sasa unatembea hivi, ulikuwa unatembea hivi, unatembea unajaribu kusema mwenyewe, hii jaribu ni likubwa jameni, limenizidi mimi, hili lingekuja kwa mchungaji. Yakikuja saba mengine yawe 14, sasa utaanza jaribu hili jameni, mimi hata kanisa si Mungu simjui. Haleluya! Utasema Mungu haumjui kwa sababu umeruhusu mwenyewe, lakini siku ya leo ninahubiri habari njema ya Yesu ya kwamba yule aliyemtegemea Bwana hawezi akaibika, hata kama mapepo yainuke, huyo mtu ni wa maana. Acha kuangalia. Nikikwambia habari zangu, lakini sitaki kusema, utatoroka. Bwana asifiwe. Ukitaka baraka ya Bwana lazima ushuke. Bwana akung'oe polepole, akusongeze polepole, na wewe ukichochea kumwita, ukisema Bwana niko hapa, bado natarajia kufika, sijafika Bwana. Siku moja atakwambia haya, njoo sasa, umefika na mimi niko, nataka nikutendee. Ni kitu gani unataka Bwana akutendee katika maisha yako? Na utafanya nini ili Bwana akutendee? Ukatae kuchoka. Bwana asifiwe. Kataa kuchoka. Najua kapepo ni kajanja, kapepo ni kajanja, na pepo haina mtu ambaye haingilii, inaingilia kila mtu. Haleluya. Kama shetani alimjaribu Yesu akiwa amefunga siku 40, wakati anateremka anaambiwa mambo ambayo hayafai, wewe ni nani? Haleluya. Kwa hivyo shetani anajaribu. Hata hapa tulipo kuna mwenye amejaribiwa na shetani hapa hapa. Haleluya. Hata mimi ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu ni wa uwezo. Nilipofika hapa nikakaa, ikawa naambia mtumishi wa Mungu, mimi nijaribu tu sasa nisimwambie kwamba sitahubiri, maana nikisema sitahubiri mimi ni mgonjwa, atastuka. Bwana asifiwe. Nikafika hapo nikakaa. Sasa yule anaangalia, wameanza kuangalia, wameanza sasa kuangalia, niangalie vizuri sasa, sio kwamba huyu ni mgonjwa, amepona. Bwana asifiwe. Damu ikaanza kutoka. Damu ilipoanza kutoka, nikasema hapa sasa, shetani, imefika wakati wa kupigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ikatoka, kitambaa kikakuwa damu, nikaenda pande ile, nikaenda nikapanguza vizuri, alafu nikaondoka nje, nikaenda nikajiganga na Bwana, nikarudi. Sasa hivi Mungu ni mwema, na ninatangazia shetani ya kwamba wewe shetani ambao unaleta uchovu, lazima tukukamate na baraka zetu ziendelee. So nilikuwa nafikiri sasa hapa na shetani akanikachanja, lakini hakakuweza. Jaribu sana shetani asikuweze, na usijionyeshe ya kwamba umeshindwa na shetani. Hata mimi wakati nilienda hakuna mtu alijua, ni kwa vile tu nimeona nikwambie. Haleluya. Niko karibu nimalize. Nasema kinachosababisha mtu wa Mungu anakosa baraka ni kuchoka haraka. Kuna kitu Mungu anaandalia maisha yako. Kuna kitu Mungu anaandalia watoto wako. Kuna kitu Mungu anaandalia mume wako na mke wako.
Kuna kitu Mungu anaandaa katika maisha yako wewe mwenyewe, lakini kwa sababu unachoka, Mungu anaacha. Haleluya. Mungu anaacha. Na shetani yuko tayari kufuatilia. Ukichoka anaita mwenzake anakuja. Shetani sio kama Mkristo. Wewe Mkristo ukitoka hapa huwezi hubiri mwenzako, umwambie Yesu anaponya, hata huwezi kumwambia kifungu ambacho tumesoma. Lakini shetani akitoka hapa atakunyemelea, akiingia ataleta mwingine, akiingia ataleta watatu, akiingia wanne mpaka wasaba, wanapendana. Na wewe hapo unaendelea, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nimechoka. Wacha kutangazia shetani kwamba umechoka. Tangazia shetani ya kwamba mimi ni mshindi. Unamwambia shetani umechoka, anajua kwamba nonkara ibirenge igamoteme na bareno kamwiga bene anenkomusuria motache kwisa managa Amerika liga nimechoka. Haleluya. Methali 16 mstari wa 20. Tunazungumzia habari za baraka kwa wanaomtegemea Bwana. Wapendwa, baraka za Bwana ziko kwa wale ambao wanamtegemea Mungu. Hiyo vitu vingine achana. Ukimtegemea Mungu, ukishika madogo Bwana anabariki. Ukikamata sehemu ndogo Bwana anabariki, na usichoke kwamba hakufanya. Kuna muda ambao atafanya. Somaji, Methali 16 mstari wa 20 linasema
Biblia inasema atakaye tafakari neno atapata mema,
atakaye litafakari neno mema yatamujia,
na kila amwaminie Bwana ana heri.
na yule atakayemwamini Mungu mema yako juu yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo hatuna haja kusema ya kwamba nimefungwa, maana tumesikia habari njema. Biblia inasema nikimwamini Bwana vifungo vyangu vitafunguliwa. Nikiwa ndani ya Yesu kuna mema juu ya maisha yangu. Na siku ya leo nataka nikwambie, kwa sababu na Yesu, kwa sababu uko ndani ya Mungu, vifungo vyote vinaondoka, vinaenda kufunguliwa. Maana shetani alipoangalia ya kwamba unafanya kazi vizuri, akaleta akakufunga. Leo vyote vinaondolewa. Lazima tuwe ndani ya Bwana na vifungo vyote viondolewe. Shetani hawezi akatutisha. Sisi ni watoto wa mfalme. Tunamwambia shetani, wewe na mambo yako lazima ushindwe. Sisi ndio tunaendelea, kama vile mtumishi alipoimba akasema, shetani chini, Mungu yuko juu. Ndio hivyo hivyo. Namalizia alafu niombe na mtu. Yeremia 29 mstari wa 12. Mungu anasemaje?
Yeremia 29 mstari wa 12, Biblia inasema nanyi mtaniita,
Na nyinyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtakwenda na kuniomba, na mimi nitawasikiliza.
nami nitawasikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Bwana ambao wamekaa kwa Mungu, wakati watakapomuita Bwana, Bwana atatega sikio na kuangalia ni wapi hiyo sauti inatoka. Kumbe sauti inatoka kwako. Akisikia ni wewe, lazima atasimama na yeye ataondoa vifungo vyote, maana uko ndani yake. Nanyi mkiniita, na mimi nitaitika, na mkinitafuta lazima mtanipata. Mahali nilipo mtanipata.
Ataitika. Kwa hivyo siku ya leo tunataka tumtafute Mungu ili vifungo vyote ambao vimetufunga vikafunguke. Maana neno linasema mkiniita nitaitika, mkinitafuta mtanipata na mtaniona, na mkiwa ndani yangu lazima baraka zile ambazo wengine wanazo lazima na nyinyi muwe nazo. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akazungumza asubuhi, akasema mambo mengi, akasema kuna vizuizi, vifungo ambao vinaitwa vifungo vya familia. Unaweza kuwa mpendwa katika familia, watu wamefungwa, wengine wamekufunga au wamefunga familia yenu. Hata mkisoma mkimaliza hakuna kazi. Lakini nataka nikwambie, tunataka tumuite Bwana anayeitika yale yote ambayo yanakusumbua, kwa sababu Mungu anayeitika yuko hapa. Hiyo mifungo inaondolewa. Hata kama atakuja na mbinu 7, lazima watoweke na mbinu 12 ama 14, hawatakuweza. Mungu ni mkuu kuliko mashetani. Ukimwita tu anaonekana. Ukimwita tu huyo Bwana kwa kile kidogo unahitaji akutendee, hata kuibisha, lazima atende. Ndio maana unaona watu wanakuanga wako hospitalini, unaweza kustukia mko kwenye kitanda kimoja karibu na mwingine, huyo amekufa ameacha huyu, na mwingine huyo alikuwa mgonjwa kidogo, yule alikuwa mgonjwa mahututi, lakini yule aliye mgonjwa kidogo anakufa, yule ambaye ni mahututi anabaki. Unasema si hata ni huyu mtu angekufa ndio andali chakula, kwa nini huyo amekufa na anameza? Kama mimi kuna siku moja ambao ulilazwa na mtu mwingine, yeye anakula matumbo ya mbuzi mazima na ni mgonjwa yote matumbo, yeye anaagiza matumbo yaletwe yote ya mbuzi, analipa pesa anakula. Sijawahi sahau hata kunipa hata kende kimwe, never. Bwana asifiwe. Na mimi wakati ule niko hospitalini na mimi ni hohehahe, familia yangu inakuja kuniona mara moja hata kwa wiki. Jamaa huyu akija saa 3, saa 4 mwingine anakuja, saa 5 anakuja, yeye mwenyewe anaagiza mbuzi nzima, vitu vimejaa. Lakini kile ambacho kilinifungua macho ni wakati mtu alikufa karibu na kitanda changu. Nilimwambia Mungu, matumbo sio shida, uponyaji ndio shida Bwana, ili niondoke hapa. Haleluya. Nilikuwa nalilia matumbo, lakini nilipoangalia mtu amekufa, nilisahau matumbo, nikasema Baba, uponyaji tu nitoke hapa. Na mtu alishika kitanda changu hivi, anataka kukufa. Bwana, usicheze na mtu anayekufa. Akakishika hivi nikiwa nikilala, akakileta kama karatasi mpaka kwake. Alafu sasa alipokiweka hapo akafa. Nikasema umenifuruta Bwana na umekufa hivi, unataka niende na wewe? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kupiga mahesabu ya kutoka hospitalini hata kama sijapona, na niliondoka na nilikuwa mzima. Bwana asifiwe. Wapendwa, kumtegemea Bwana kuko na faida. Kama ningechoka pengine nale kunduta liwakage na niwingi nduhoni kamanyire familia yaye maana nyore madeni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umtegemee Bwana. Ukimtegemea Bwana, hayo yote ambayo unaona ni mateso kwako, Bwana anayaondoa. Hayo yote unaona ni shida kwako, yanaondoka. Anabaki Bwana pamoja na wewe, na baraka zako zinakufuata.
Mimi siku hizi ukiwa adui yangu, nimejua kupigana vita vya adui. Kama hujui uje nikuonyeshe. Ukiwa adui yangu, mimi nakuona tunasema tutakutana sawa. Bwana asifiwe. Ukitaka kunikwamishia mradi wangu, mimi sina shida, lakini naona Mungu asinikwamishie mradi. Haleluya. Jaribu sana Mungu asikufelishie mradi wako ambao unatamani kufanya. Mwanadamu akiufelisha, Mungu atausimamisha. Mradi tu usichoke kumwita Mungu na kumsongelea Bwana. Siku ya leo kuna kitu unasikia uko hapo unasema ukweli, Biblia imesema nikimsongelea Bwana na kumuita atasikia na atanitendea. Kale kamradi kwangu lazima nimsongelee Bwana. Ile huduma yangu lazima nimsongelee Bwana. Kuna vitu ambavyo vilikuwa havifanyi kazi, lakini leo nakwambia, kwa sababu Mungu amesema ukimsongelea yeye atasonga kwako. Kwa hivyo lazima utafakari, uangalie kuna kitu ambacho kilikuwa mbali na wewe na kilikuwa karibu wakati mwingine. Leo ambia Bwana, nimekusogelea. Bwana, rejesha hiyo kitu ilikuwa imepotea. Najua kuna vitu vimepotea hapa. Kuna vifungo vingi shetani amefunga, amefuruga. Hata vingine hakufunga na kamba, amefunga na minyororo. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wengine hufungwa na minyororo Bwana. Lakini tuko na ufunguo leo. Bwana ni mweza. Angalia Bwana, ukae kwa Mungu na umuite uone kama hatatenda. Alafu baada ya kutenda, endelea kutumika mahali ambapo Bwana anataka kutumike. Na usikae bila kutumika kama wewe ni mtu wa kutumika. Kama hutumiki na wewe ni mtu wa kutumika, ujue basi hii kifungo ya minyororo ni yako. Leo tuifungue hapa. Bwana asifiwe. Nataka wimbo wa kuabudisha. Alafu nataka tu niombe na mtu ambaye anasema ukweli, mimi kuna mahali ambapo nilikuwa natamani kufika lakini sijafika. Ukweli mtumishi amesema lazima nimsogelee Bwana, nimuite na